Hapa ni soko ama ni barabara? Kila mtu atoke, kila mtu atoke. Mtokeni kwa barabara. Wakulipa we wakununua, acheni kununua sasa. We acha kununua. Wacha watoke kwa barabara kwanza. Unaona vile mmefunga drainage? Eh? Kila mtu atoe vitu yake hapo bana. Kila mtu atoke kwa njia hii barabara iweze kupitika. Na hapa kwa drainage system kesho mfagie nyinyi wenyewe ndio mmechafua. Kesho nikipata ikiwa chafu, nyinyi wote hamtafanyia kazi hapa. Wanaume wako wapi wasaidie kupanguzeni mkokoteni?
Mimi mwenyewe ya mimi mwenyewe ya butchery. Mimi napata pesa kila siku, mimi nafagia every week.
Hawa watu wote wewe ndio umewaruhusu.
Hawa wanachafua, hawa wanachafua. Hapana, hausia kitu.
Wewe ndio umewaruhusu.
Hapana.
Si wanawalipa rent, nasikia wanawalipanga rent.
Hawezi lipa, hakuna mtu analipa rent hawa. Anakataa kuhama.
Hawa watu wote wajipange basi.
Hawa wote wote hakuna mtu analipa rent.
We. Hawa wachuuzi wote mjue hivi.
Mkubwa.
We wachuuzi mnanisikia? La kwanza msifunge drainage system. Ya pili, oh, mnataka kunijua kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika jiji la Nairobi. Niko hapa Eastleigh kuleta order. La kwanza tunataka Eastleigh kuwe safi. Na iwezi kuwa safi kama mnamwaga takataka ovyo ovyo. Mahala hapa naenda kucome for the next one week nihakikisha hapa hakuna jam. Hiyo jam street sasa itakuwa free street. Kwa sababu tusifunge njia, watu wanateseka. Mtu Eastleigh anaweza kufia hapa. Mtu akipata amegonjekea huko juu atakufa juu ambulance itaingia. Hata nyinyi mwenyewe utakaa hapa njaa ikuume, uanguke chini ambulance ikose kufika ukufe. Wewe hii njia ifunguliwe. Kwa sasa naomba watu wa pikipiki mtoke kwanza. Na hii gari itoke hii. We ndugu tumtoke mfungue njia. We, mwenye hii gari hapo aingie. We bana, mnasikia lugha gani?
Kila mtu atoe pikipiki hapo wewe.
Hao wote wasongezwe ndani. Kama duka yako ni ndogo tafuta store. Hiyo vitu mtoe kwa njia. Madam, naomba mfungue hapa kwa njia. Wewe ndogo. Kuja utoe vitu kama duka yako ni ndogo uende uweke kwa store. Watu mtoe nini yenu kwa barabara. Wewe unapikia barabara. Unapikia kwa barabara. Hapa ni Eastleigh mahali watu wanapika kwa barabara, wanauzia kwa barabara, hata huwezi pita. Ukiwa na emergency, Eastleigh yani unaweza kufia kwa nyumba. Ambulance haiwezi fika kwa nyumba ya mtu nje Eastleigh. Impunity iko hapa, hawkers wameoccupy kila mahali. So we are here to make them compliant. Mtokeni hapa nyinyi wote. Huyu ako wapi? Hebu huyu ako wapi atoe yake? Ni kuja hapa. Hii ni sukuma, hii ni mboga ama ni mchanga? Acha mchezo wewe mzee. Unauza machungwa, huyu wa machungwa ndio mnasaidiana. Nyinyi wote tunawashika. Hebu leta gunia anza kuokota hii. Leta gunia uanze kuokota hii uweke ndani. Mwezi tubeba kama mchezo bana. Mwezi tubeba kama mzaa.
Hapo mnatufanyia leo kazi nzuri njia hata.
Toe, funga hii kwanza. We. Funga hii. Funga hiyo mkokoteni utoe hapo. Lakini chukua gunia uanze kuokota hii kwanza saa hii. Then hii vitu yote itapatikana hapa kesho. Toa hii. Funga hii yote, funga hii ufungue njia. Hii ni ya nani? Hii ni ya nani?
Maneno umesikia.
Toka hapa. Hii inaitwa Mosiria. Una gari zako ziko hapo nje, zitoe saa hii ama tuende nazo. Na utafute mahali utakuwa na park. Kuanzia leo hakuna gari inapakiwa hapo nje kwa barabara. So toa saa hii tukiwa hapo ama zikuwe towed. Hiyo gari itoke saa hii hapa ama ivurutwe. Itoke saa hii ama ivurutwe tuende nao kwa yard. Kila mtu atoke, kila mtu atoke. Mtokeni kwa barabara.
Ama utupe.
Wakununua acheni kununua sasa. We acha kununua. Wacha watoke kwa barabara kwanza.
Boss.
Hii gari ni ya nani hii? Hii gari wenyewe waingie watoe.
Oh, clean. City country Nairobi. Clean huyu wallahi. Clean all. I support you, my brother. I support you. Follow you follow me.
Yeah.
Okay.
Tokeni kwa barabara. Mpangane wote mtoke kwa barabara. Mwezi funga barabara yote hivi. Nyinyi ndio mmeleta jamu Eastleigh kumbe. Gari hazina mahali pa kupitia kwenda huku.
Wewe, hiyo side kwa barabara pia msongeze nyuma. Songeza nyuma, mwachie mahali watu wanapita. Wewe, wale. Kila mtu, wewe, hiyo kitu songezeni nyuma mtoshee watu huko. Wewe, ongeza huko nyuma, kwanza. Ongeza nyuma. Wewe, ongeza nyuma, ongeza nyuma, mtoshee. Ongeza nyuma barabara alafu tunyamaze. Wewe, kila mtu asonge nyuma. Hii ndio mmeleta jamu Eastleigh. Wewe, songezeni nyuma mtoshee wote huko nyuma. Wewe, songeza nyuma hii. Kwa nyuma, ula songe nyuma. Alafu next nipange kama kuna 2 meters, 2 meters, yanataka nafasi kwa ajili ya nini? Yanataka nafasi kwa ajili ya ghorofa. Yeah. Hatuwezi kuwa mnafunga njia alafu watu mnakuja kwa kuandika. Na mahali watu. Wewe, songezeni nyuma nyuma wote. Hawa ni kina nani hawa? Wewe, toeni kwa barabara mweke huko nyuma. Mbona mmefunga njia? Nataka uinterpret kwa Kisomali.
Ya nimro.
We, habari yenu?
Ya nimro.
Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kesho, mwambie hiyo kesho. Ongea kwa sauti. Kesho.
Biri.
Unaelewa Kiswahili? Sawa, kesho msikae kwa barabara, kila mtu atoke kwa barabara. Nikikupata kwa barabara kesho nitawashika. Sawa sawa? Na mahali mnafanyia biashara mkifunga mbebe uchafu yenu. Wale wote hawkers wanafanyia hapa, lazima kila mtu apunguze, akuwe na 2 meters anafanyia biashara ili watu waweze kupita. Wenye magari waegeze gari mahali ambapo inafaa. Hakuna gari inaruhusiwa kuegeza ikifunga barabara. Hizo gari zote tutakuwa tunazishika, zinapelekwa ndani. Wenye teksi wote waweze kuwajibika. Usifunge barabara ukijiangalia masilahi yako, ila hali unaumiza masilahi ya jirani. Kwa sasa tumeanza operation Eastleigh ya kuleta order, kusafisha na pia kufungua barabara. Hii Jam Street ambayo haijaipitika sasa itakuwa free street, mahali watu wanapita bila kugongana, mahali watu wanapita bila utata wowote. Itakuwa very free na itakuwa na free flow of people and vehicles without interruption.